Ni kweli nusu mtu, lakini nampenda. Ni kweli nusu mtu, napenda jinsi alivyo. Nusu moto, nusu moto, nusu moto. Ni kweli alitendewa, napenda jinsi alivyo. Ni kweli imefikia, napenda jinsi alivyo. Niachieni nusu mutu, nusu mutu, niachieni nusu mutu, nusu mutu. Nusu moto, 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 nusu moto,
Nampenda jinsi alivyo, nampenda huwezi zuia,
nusu moto, nusu moto, nusu moto.
napenda penzi lake. Inaweza kuwa shida sana kumpenda mtu usiyemjua, afu watu uliishi nao sana wakashindwa kukuelewa. Ili penzi milinanigusa, nusu mtu nampenda sana, huwezi zuia penzi langu hata ushindwe kunielewa.
Habari yako dada?
Leo ndio najua kama salamu ni ya muhimu kwangu. Kipi kinachokuleta hapa kwetu?
Samahani, mimi sijaja kwa ubaya, nakuja tu kumuulizia Tambwe.
Kinigi, wewe ndio kuja kutafuta Tambwe hapa kwetu. Kijiji kizima kinajua kama wewe ni mchawi. Umejaribu kusambaratisha familia yangu. Leo hii Tambwe asingejua kama wewe ni mchawi, tungekuwa tusikilizane.
Samahani, mimi nakuelewa. Yanaelewa kabisa maana ameyapitia mengi kwa sababu yangu. Lakini nakuomba tu nipe dakika chache tu, yani dakika ndogo tu ili uweze kunisikia. Wewe ndo
Kinigi, nakuomba hebu ondoka. Hakuna cha kusikiliza.
samahani dada, nakuomba.
Nenda.
Samahani. Nakuomba nipe japo dakika chache tu nisikilize. Mimi naelewa.
Hakuna cha kusikiliza ama nini? Nenda.
Lakini ningeomba unipatie japo muda mdogo tu wa kuongea na wewe. Wewe ndio unaweza ukanielewa.
Hakuna cha kuelewa wala nini. Hebu ondoka.
Alice, nakuomba.
Nenda.
Nakuomba kama mwanamke mwenzangu.
Ondoka.
Alice, elewa kwamba wewe ni mwanamke. Na ananikuta mimi, wewe ndio yakakukuta pia.
Sawa.
Asante.
Sawa, nenda. Toka. Nenda.
Nashukuru.
Habari yako dada?
Nzuri.
Naona umetulia hapa.
Ndio, nimekaa huko ndani nimechoka, ndio nikaamua nikuje hapa.
Kuna hewa kabisa.
Ndio. Kaka, yaani kuna watu Mungu amewapatia masikio ila kusikia inakuwa vigumu.
Unamaanisha nini?
Ninachomaanisha binadamu hata wakataze jambo kusikia inakuwa vigumu.
Dadangu, unajua tatizo moja kubwa ambalo liko kwetu sisi binadamu. Mungu ametupatia hekima, lakini hekima hiyo sisi tunashindwa kuielewa. Unajua kwa nini? Hivi iko kwamba Mungu sisi ametupatia mdomo mmoja, alafu akatupatia masikio haya mawili. Inamaanisha kwamba tusikilize sana, alafu katika maongezi Ni kusema kwamba yale tunayoongea wewe madogo. Unaelewa? Na ndio kwa maana binadamu wengi sana mioyo yetu imekuwa migumu. Ndio kwa maana uwezo ukashurutisha binadamu wote kwa ile jambo ambalo nataka kuliongea wakakusikiliza. Tupo tofauti sana. Lakini wewe labda ndio sijakuelewa kwa nini ananiambia hivyo.
Yaani usiamini. Si yule Kinigi.
Kinigi?
Kinigi alikuja hapa nyumbani kukuulizia. Nikamfukuza na nikamwambia kama sitaki hata kumuona.
Kinigi alikuja hapo ukamfukuza.
Ndio.
Wewe. Hivi kwa nini hupendi kusikia? Kila muda wote anazungumzia swala la Kinigi lakini hutaki kunisikia.
Kaka.
Kaka kitu gani? Kaka kitu gani nakuuliza? Hivi kwa nini unapenda kunifuatilia? Kwa nini unapenda kuingilia maisha yangu? Halafu sikia. Una bahati hapa tuko barabarani. Nimeshakupatia tahadhari nyingi sana kuhusu swala la mimi na Kinigi, lakini unataka kusikia. Ikiwa kwamba Kinigi ni mchawi, sikiza, hajatoka ndani ya moyo wangu kwa sababu bado nampenda Kinigi. Halafu ili nitambue tu, kaa mbali na Kinigi. Na siku nyingine Kinigi kija kutokea na kuja nyumbani kwetu, mpokee kama anavyonipokea mimi. Mimi nimetahadharisha maisha yangu kwa sababu ya yule mwanamke. Ninachotaka kukwambia, kaa mbali na yule mwanamke. Kila siku masuala ya Kinigi, kila siku fujo naye kwa sababu ya Kinigi. Hivi kwa nini huwezi ukaacha moyo wangu ulivyompenda ukauacha hivyo hivyo? Dada, ninakuheshimu. Narudi tena ninakuheshimu. Akuja kutafuta wewe. Nakuuliza kuja kutafuta wewe. Sasa kwa nini wewe mfukuze? Kwa nini usingeniambia kama sipo? Naomba heshima dada, iwepo kama heshima. Na mwanzo wa heshima kupunguka, basi ni mwanzo wa kuanza kufunga masikio. Ole wako. Afu unaona kama vile umeniboa tu.
Ni kweli nusu mtu, lakini nampenda. Ni kweli nusu mtu, napenda gisa alivyo.
Nusu moto, nusu moto, nusu moto,
Ni kweli alitendewa, napenda gisa alivyo.
nusu moto, nusu moto, nusu moto,
Ni kweli imefikia, napenda gisi alivyo. Niachieni nusu mutu, nusu mutu, niachieni nusu mutu, nusu mutu.
nusu moto, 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 nusu moto,
Nampenda gisi alivyo, nampenda huwezi zuia,
nusu moto, nusu moto, nusu moto.
napenda penzi lake. Inaweza kuwa shida sana kumpenda mtu siyemjua, afu watu uliishi nao sana wakashindwa kukuelewa. Ili penzi milinanigusa, nusu mtu nampenda sana, huwezi zuia penzi langu.
Tambwe. Tambwe, ongea Tambwe. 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 Ongea Tambwe. Musa. Kuna nini? Tambwe, nenda ukamwambie dadangu kwamba ongea Tambwe. Kama atakufa. Nini Tambwe? No, no, no. Tambwe bwana Tambwe. Utakuwa sawa. Tambwe. Tambwe.
Maiti kangu iko wapi?
Alikuwa hapa, hata sielewi mwenyewe Alice.
Musa, maiti kangu iko wapi Musa? Musa. Mimi sitaki kukutana na wewe.
Alice, mimi sikutanii, ninachokwambia ni ukweli, niamini.
Sawa, kama amefariki, maiti yake iko wapi? Musa.
Lakini bila shaka hili swala Kinigi atakuwa anahusika.
Kinigi?
Ndio.
Sawa. Mimi nakwenda kwa Kinigi.